Ni kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa Television Tumaini, ninapokualika katika kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe kinachokujia kila wasaa, muda na wakati kama huu. Na siku ya leo basi tutazungumza na Askofu Antony Banzi, askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Mimi ni John Oliver Libongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagili na unyenyekevu. Awali ya yote, bila shaka kwamba unaweza kujiuliza kwamba jimbo la Tanga linapatikana wapi na mipaka yake ni majimbo yapi na linaongozwa na askofu yupi? Askofu nimekutajia kwamba linaongozwa na Askofu Antony Banzi, ni ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Kidogo basi nitamwalika aweze kutupitisha historia ya jimbo la Tanga na baadaye basi tutaongea naye machache yale ambayo unapenda kuyafahamu juu ya jimbo la Tanga. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa mashariki inapakana na bahari ya Hindi. Upande wa kaskazini inapakana na jimbo kuu la Mombasa kwenye Jamhuri ya Kenya, na upande wa magharibi inapakana na jimbo la Same na pia sehemu jimbo la Arusha, na ukishuka zaidi sehemu za kusini mashariki inapakana na jimbo la Morogoro. Kwa ufupi, jimbo la Tanga lilianza rasmi mwaka 1958 chini ya uongozi wa wamisionari wa Rosmini au shirika la Mapendo, na askofu wa kwanza alikuwa Mrosmini, ni misionari kutoka nchi ya Ireland akiitwa Eugene Arthurs. Yeye aliliongoza jimbo kutoka mwaka 58 hadi mwaka 70 alipostaafu, na tangu mwaka wa 70 likaongozwa na Askofu Maurus Komba. Yeye aliliongoza tangu mwaka wa 70 mpaka mwaka wa 88.
Aha. Nashukuru sana uteuzi wako. Wakati wa uteuzi wako, mtazamaji anapenda kujua katika kipindi cha Uliza Ujibiwe,
Ndiyo.
ulijisikiaje uteuzi wako ulikuwa kuwaje?
Kwa kweli kwanza sikujisikia vizuri, yani
Yaani tuambie kwa kujua, nataka mtazamaji wa Uliza Ujibiwe anataka kujua uteuzi wako ule uliteuliwaje, ulipigiwa simu ule, ndio.
ndiyo. Aha. Kilichotukia ni kwamba mimi sikuwa na hili wala lile. Wakati wa likizo tulikuwa hapa hapa kwa semina kadhaa hapa TEC.
Ndio.
Baadaye nikapata ujumbe kwamba naitwa na nuncio huku kwenye ofisi ya balozi wa Baba Mtakatifu.
Nani alikufuata?
Mimi nilipewa gari tu hapa, nadhani ya mgeni mmoja alikuwa hapa au na baba askofu wa Morogoro au kitu kama hiki, sikumbuki, lakini niliitwa kwa nuncio na watu nuncio aliwatuma watu waniambie kwamba wanaitwa kwa nuncio.
Ndio. Aha.
Hakunipigia simu moja kwa moja. Basi nikaenda huko, basi akaniuliza salamu nyingi. Mimi nikajiuliza tu moyoni, nikajibu.
Wakati huo balozi alikuwa nani?
Alikuwa Marketo.
Marcheto, Agostino.
Marcheto ya.
Agostino nani? Marcheto.
Marketo. Anyway, Marketo balozi wa Baba Mtakatifu.
Marcheto, balozi, ndio.
Basi aliniuliza salamu, nikajua hicho si ndicho alichoniitia, ndio kusalimiana kawaida, lakini kuna kingine nilikuwa nasubiri. Nimejibu vizuri, nilikuwa nasubiri. Habari za Kibosho seminarini. Nikasema nzuri, lakini nikasema si ndicho alichoniitia. Mimi mwenyewe nafikiria sema labda nimeharibu shule na vitu kama hivyo. Baadaye ndio akasema basi Baba Mtakatifu amekuteua uwe askofu wa Tanga. Basi inakuwa vigumu kusema ndio hapana moja kwa moja.
Ndio.
Kwa kweli nipigwa bumbuazi. Na alipoona kwamba jibu halitoki akanionyesha kikanisa kidogo hapo chapo. Sema hebu nenda pale kasali, alafu utarudi kunipa jibu. Basi nikaenda. Sala haikuja.
Basi nikakaa tu, alipoona sitoki akaja mwenyewe kunichukua. Sema twende. Sema sasa unakubali unakataa? Nikasema jamani, mimi nimeahidi utii kwa askofu, sasa nije kumkatalia Baba Mtakatifu?
Ndio. Ndio.
Nikasema ninakubali kwa uwezo wa Mungu nakubali. Sema haya, tia saini hapa na hapa na hapa. Sema sawa, tutatangaza tarehe 24. Mpaka sasa inakuwa si. Sema basi. Na huko moyoni nasema kule nilishapanga mipango mizuri ya shule Kibosho, sasa imeharibika, itaharibika. Lakini kumbe nikajiona kwamba mimi ni mmojawapo tu wa wajenzi wa ufalme wa Mungu. Atakuja mwingine ambaye atafanya vizuri tena pengine vizuri zaidi.
Atajenga.
Kwa hiyo nikasema basi nakubali huku, sikumwambia hiyo, lakini nuncio ilikuwa tu mazungumzo ya moyoni mwangu ya ndani kwa ndani.
Ya kwako mwenye ndani kwa ndani.
Basi nikarudi hapa kwenye semina, ikawa bubu, hata semina haikunoga. Haikunoga mengi mengi tu, lakini basi ilibidi hatimaye nirudi kule Kibosho, na kumbe wenzangu walishasikia, sijui baada ya ilipotangazwa huko Roma, walisikia Radio Vatican.
Kawa na mawazo mengi kichwa. Ndio. Ndio.
Nafika Kibosho, nasema jamani, huyu mwenzetu ametangazwa kuwa askofu wa fulani fulani. Sema, kumbe wameshajua, mimi nitaka kuficha hii, kumbe wameshajua. Sema basi ibidi kupanga panga vitu na kukabidhi na mambo mengine kama hayo. Kisha hapo basi nikarudi jimboni Morogoro kungoja siku ya siku.
Kungoja siku ya siku.
Naam.
Na asante sana mtazamaji, tunapozungumza sasa ni miaka 25 ya uaskofu katika jimbo la Tanga. Hebu tuambie kwamba miaka 25, miaka yako 25 kuliongoza jimbo la Tanga, umejisikiaje?
Ya mimi nijisikia kwa kweli, nijisikia mwepesi kwa sababu nikaona kwamba pamoja na kwamba ni kiongozi mkuu wa jimbo, lakini sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ya kushirikishana, kushiriki na kushirikiana. Kwa hiyo kazi kwangu niliiona nyepesi, ingawa mzigo unabaki pale, lakini ilikuwa nyepesi kwa kiasi chake, kwa sababu kuna miundo mbinu mingi iliyorahisisha hiyo kazi au huo utume na uchungaji. Tangu watoto wadogo wameunganishwa pamoja kuwa mitume na wachungaji. Kwa hiyo tuna chama cha Utoto Mtakatifu, wanashiriki sana na wanajiinjilisha, huwa wanatoka kuinjilisha na majimbo mengine au parokia nyingine jimboni. Toka pale kuna vijana nao wako katika makundi mbalimbali, vijana wa secondary au Utoto Mtakatifu ni zaidi sana primary, lakini kuna vijana wa secondary TYCS, vijana wa Katoliki wanafunzi au wanafunzi wa Katoliki, na hao kuna pia vijana wa vyuo, wanafunzi wa vyuo naitwa TMCS, Tanzania Movement for Catholic Students, hao wa vyuo. Bado kuna vijana viwawa, vijana wa Katoliki wafanya kazi, na kuna wanaume wa Katoliki, kuna kina mama wa Katoliki wa WATA, na kuna vyama vingine vingi vya kitume, MSJ, Mama wa Shauri Jema, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna Legio Maria, kuna chama cha wazee na wastaafu wa Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo wote tangu hapo chini kwa watoto mpaka juu kwa wazee, wote wameshirikishwa. Bado mapadri, kila padri anaongoza parokia kwa jina la askofu, nao wameunganika. Mapadri wa jimbo wanaitwa UMAWATA, Umoja wa Mapadri Wanajimbo Tanzania Tanga. Alafu mapadri watawa pamoja na watawa wengine wameunganishwa wakawa na umoja jimboni wa kufanya utume na uchungaji, wanaita UWAJIKATA, Umoja wa Watawa Jimbo Katoliki la Tanga. Bado makatekista wameunganishwa pamoja, UMAJITA, Umoja wa Makatekista jimbo la Tanga. Kuna walimu wa Katoliki wameunganishwa, UWAWAJITA, Umoja wa Walimu wa Katoliki Tanzania. Na bado kuna mashirika ya watawa mbalimbali, masista wa mama yetu wa Usambara, na hao ndio wenyeji wa pale. Kuna masista wa Rosmini, kuna masista wa Karmeli, kuna masista wa Kapuchini. Kwa hiyo kuna watendaji wengi, na upande wa mapadri kuna hao wa Rosmini, kuna wa Benediktini, kuna wa Kapuchini pia, kuna mapadri wa Mateso, na basi kuna mashirika mengi ambayo yote yanachangia katika utume na uchungaji jimboni Tanga. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa nyepesi tu wakati tukisaidiana na secretariat, tukisaidiana na halmashauri ya walei, tukisaidiana basi na viongozi mbalimbali ndani ya jimbo. Kumerahisishwa hivyo, hata nikitoka nje ya jimbo kazi zimeendelea, na basi tunazidi kusonga mbele katika kutafuta kumtafuta Mungu katika maisha yetu na kutafsiri maisha yetu yamwelekee Mungu na yawasaidie hao tunaowahudumia kiroho na kimwili, kijamii na kadhalika.